Zungumza kwa wakati tofauti, wananchi hao wanasema:
Sisi tunaomba yani tupate madaktari wa kutosha katika eneo letu hili ili tuende pamoja na hadhi ya nini ya kituo chetu tulichopewa kwa sasa hivi.
Magufuli awamu ya tano kwa kutupatia kituo chetu cha afya hapa Homboza. Kama sisi akina mama tulikuwa tunapata shida hodi ya wazazi, tunahangaika, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru rais wetu wa awamu ya tano.
Kwa njia ya mguu zamani kabisa. Lakini mipango ikafanyika hapa kijijini, hii zahanati tulianzisha sisi wenyewe, tukafanya michango wenyewe, baadaye kwenda wilayani, wilayani na hawakututupa, wametuunga mkono. Basi yale tunayoweza tunaanza na wilayani wanatumalizia. Kwa hiyo tunashukuru.
Kwa sisi wazee tumeandikiza, lakini tunataka nini? Dirisha la kwetu sisi wazee, dirisha la kwetu tutibiwe.
Waziri wa Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kisarawe, Suleiman Jaffo amesema kuwa kwa kutambua changamoto kubwa waliokuwa wakiipata kwa kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kufuata huduma za afya, kituo kikisha kamilika kero zote zitapungua kwa kiasi kikubwa.
Kubwa maeneo mbalimbali, mpaka wengine walikuwa wasafiri zaidi ya kilomita 120 kwenda hospitali ya wilaya. Kwa hii ni kazi kubwa ya Dr. John Pombe Magufuli. Imani yangu ni wana wananchi wamekaa hapa wamejaa. Matamanio yao ni kwamba kituo hiki cha afya kitapokamilika na kuwekea vifaa, basi hapo utakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wana Kisarawe.
Upande wake kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Mzee Mkongea Ali, mara baada ya kukagua mradi wa kituo hicho cha afya ambacho baada ya kukamilishwa kwa vifaa tiba kinatarajia kupandishwa hadhi kutoka zahanati kuwa kituo cha afya ambacho Rais John Pombe Magufuli alitoa bilioni 400 ili huduma za afya ziweze kuwa bora zaidi.
Pia naweza kupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Tunaona watumishi sasa hivi nidhamu zimerudi, kila mtu anaheshimiwa kutokana na mamlaka ambayo amekuwa nayo. Na sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru Taifa mwaka 2019 tuhakikishe tunasimamia maadili yote kama serikali ambayo inaagiza.
Ya miradi 8 imekaguliwa pamoja na tenki la kuhifadhia maji ajili ya kuwapatia maji safi na salama kwenye ofisi za DAWASA wananchi wa Kisarawe, na miradi hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 11.97. Ya Msongoro, Azam News, Kisarawe, Pwani.